Akhlaki zake, tabia zake hazinyooki, mtu akajitahidi kumnyoosha ikashindikana. Sasa mwanaume akaona mimi kuendelea kukaa na mwanamke inaweza kutapata madhara katika dini yangu na nini, kwa hivyo ni sunna kumwacha huyo mwanamke. Aina ya tatu ni kumwacha mwanamke ambapo ni haramu. Wakati gani mtu anamwacha mwanamke anapata dhambi? Ikiwa mtu atamwacha mwanamke akiwa katika hedhi, au akamwacha mwanamke katika tahara aliyomuingilia, au akamwacha mwanamke kwa idadi ya talaka zaidi ya moja. Yaani kuna watu wanasema nimekuacha talaka tatu, nimekuacha talaka nne. Huyu mtu anayefanya hivi anahesabika amemwacha mwanamke talaka bidaiyu, na hii talaka inatoka, lakini atapata dhambi kwa kuwa amehalifu misingi ya sheria katika kumwacha mwanamke. Na aina nyingine ya talaka ni talaka ya mubaha. Yaani mubaha maana yake ikawa mtu mwanamke amenyooka na maisha ya ndoa yanakwenda vizuri, lakini mtu akaamua kumwacha mwanamke tu. Bwana, mwanamke anamuuliza niko salamu nini? Nimeamua tu, kwani lazima kuishi pamoja? Mwanamke anaswali, anajisiri, anafanya kila kitu, lakini jamaa akaamua tu afanyaje? Amwache. Hii ni karaha, kwa sababu lengo la ndoa yatakiwa iendelee. Na mubaha, wakati gani kumwacha mwanamke ni mubaha? Ni katika hali ambayo yani mtu kama hivyo Muislamu kaona kwamba ndoa ameoa, lakini kapata dhurufu ambazo zinamfanya ashindwe kuendelea ile ndoa, basi sheria inampa ruhusa ya kumwacha mwanamke huyo. Kwa hivyo maelezo mengine utayaona hapo nimeandika katika kuelezea hukumu ya talaka. Namba tatu ni malengo ya talaka. Talaka ina malengo gani? Talaka, yani ndoa ina malengo. Sasa yale malengo yanaposhindwa kufikiwa ndipo kunakuja talaka sasa. Yaani ikishindikana mathalan katika malengo ya ndoa upatikane utulivu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala lakum bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Mke na mume wapendane. Katika malengo ya ndoa ni watoto. Katika malengo ya ndoa ni kusaidiana kujenga familia. Sasa haya yote yakakosekana, watu wanasuluhisha dakika za mwisho, kule kuachana ndio kheri. Yaani kuna wakati suluhu haitoshelezi. Suluhu nini? Kila mtu abaki sehemu yake. Sheria iruhusu watu kupigana mpaka wanauana kwa sababu ya ndoa, kwa sababu sisi katika Uislamu hatuna nadharia ya pingu za maisha kwamba mwanamke umemuoa basi wewe lazima mzikane. Hakuna ulazima huo. Ikifikia wakati kwamba ndoa imefikia ukomo, basi watu waachane kwa kheri, watu waachane kwa wema, kila mtu aweze kuchukua yale ambayo anayaona ni mazuri. Kwa hiyo maelezo tumeyataja hapo, utayapitia. Namba nne, lakini hapa nimesema jambo la kuzingatia kwamba kumekuja kemeo kali kwa mwanamke ambaye anamuomba mume wake talaka bila sababu. Yaani hana sababu yoyote, mwanaume amenyooka kwenye dini, anamtimizia haja zake, yeye akaamua tu mimi nataka talaka. Kwa nini? Ah, basi tu. Kwani lazima? Kwani lazima kuishi wote? Tumezaliwa pamoja. Hadha la yajuz. Bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mwanamke yeyote ambaye atakayemuomba mume wake talaka bila sababu, mwanamke huyo hatapata harufu ya pepo. Harufu ya pepo kuipata ni masira shahr. Hii pepo ina harufu, ili uisikie harufu yake ni lazima utembee kwa muda wa mwezi mmoja. Sasa mwanamke ambaye atakayemtaka mume wake talaka bila sababu, mwanamke huyu ataweza yani siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atamweka mbali na pepo, hata ile harufu yake hataipata. Namba nne, man yamliku talaq, nani anamiliki talaka? Talaka anamiliki mtu aliyeoa, mume ndio anamiliki talaka. Mume hawezi kutoa, yani talaka hawezi kutoa mtu yoyote zaidi ya mume. Na hapa ametajwa kwamba huyo mume huyo ambaye anamiliki talaka lazima awe ni mtu aliyebaleghe.
Mtoto mdogo anaweza akaoa, mtoto mdogo anaweza, hakuna sharti za ndoa kwamba lazima yani mtoto hawezi kunini, hawezi yani lazima abaleghe. Hii karatasi imeingia, lakini mtu anaichukua na kuondoka hataweza kuielewa. Yaani ukaichukua hii karatasi ukasema na kusoma mwenyewe huwezi kuelewa. Ndio maana shule zinajengwa na walimu wanakuwepo. Sasa ingekuwa elimu ni vitabu, vitabu vipo. Kwa hiyo tumeweka hii karatasi ndio tunaongea, tusingeigawa tu Ijumaa jana tukaigawa, lakini tumeiweka tuelekezane. Usije ukaenda ukaelewa tofauti ukanisingizia mimi. Mimi hii karatasi tumeisoma nimeandika mimi. Maana yake kama sehemu hujaelewa utaniuliza mimi mwenyewe nipo hapa. Sasa wewe ukachukua karatasi ukaondoka kwa sababu unakusoma mwenyewe. Ukielewa tofauti mimi ni bari'un an dhalika. Mimi niko mbali na hayo kwa sababu nimeandika mukhtasari ili tuepusha maelezo yasiwe marefu. Sasa usije ukaona ukachukua Kiswahili tu. Kiswahili lakini ni misingi ya sheria, lazima uelekezwe. Kwa hivyo mtu ambaye ni baligh mwanamume ndio lazima kutoa talaka. Lakini kadhalika akili timamu, talaka ya mtu mwenda wazimu haitoki. Allahumma labda awe ni mwenda wazimu ambaye uenda wazimu wake ni ule unaitwa mwenda wazimu wa masaa. Yaani kuna masaa anakuwa mwenda wazimu, kuna masaa mengine anakuwa huyu mtu wa hivi talaka yake inatoka. Kadhalika mtu ambaye asema asiwe amelewa, ile talaka tusakarani, talaka tusakarani, mtu kalewa pombe kiasi ambacho hajitambui, haelewi anachokisema wala anachofanya. Mtu huyu akitoa talaka, talaka yake kwa kauli raji haizingatiwi. Ama akiwa amelewa pombe kawaida, akitoa talaka, lakini yule mtu anakunywa pombe mpaka anajikojolea mbele ya mkwewe, sawa bwana? Yaani mkwewe amekuja kumsalimia, anajisaidia mbele yake. Alafu kesho akiamka asubuhi anamuomba samani mkwewe. Ah, mkwe jana nasikia kitu kitokea nini hapa? Mtu wa hivi akitoa talaka haifanyaje? Haitoki. Kadhalika ishu inahusiana na kulewa, yani mtu akiwa ni ghadban, talaqatul ghadban, talaka ya mtu mwenye hasira. Sasa talaka ya mtu mwenye hasira, wanawachuoni wamegawa zile hasira. Kuna daraja ambalo kuna mtu ana hasira kiasi ambacho mpaka anavua nguo, lakini haelewi anachokifanya, zile hasira zinampanda. Huyu sheria inasema talaka yake haitoki. Lakini si hii hasira ambayo tulikuwa nayo watu, yani mtu mathalan amekorofishana mkewe, asema kapanda na hasira, asema kampa talaka, hii inatoka. Talaka ambayo ya mtu mwenye hasira ni ile ambayo mtu ana hasira mpaka hajielewi anachokifanya. Kuna watu wako hivi, yaani mtu ana hasira mpaka anachukua kisu anajikata vidole vyake, afu baadaye ndio anakuja kuambiwa bwana, wewe umejikata mwenyewe. Huyu mtu wa hivi akitoa talaka haiwezi kupita. Kadhalika sema mume asiwe amelazimishwa kutoa talaka. Kulazimishwa maana yake kuna mtu akushikia bunduki, kakuwekea bunduki ya hapa, unatoa talaka utoi, usipotoa tunaachia bunduki. Huyo ndo kafanyaje? Ndio kalazimishwa. Watu wamekushika kwenye sehemu kuna wanyama wakali, wakasema usipotoa talaka tunakurusha kwenye simba. Lakini sio mtu kapigiwa simu, huyo mwanamke unamwacha umwache, usipomwacha au mwanamke nataka uniache, usiponiacha nitakuloga. Kuna watu wanaambiwa na wake zao hivi, yaani usiponiacha nitakuloga. Asa mtu akamwacha mwanamke, asije akasema nimemwacha mimi sikupenda shekhe, baba mkwe ndo kanilazimisha. Hapana, hiyo inahesabika ni talaka, kwa sababu ulazimishwaji wa hivyo sio ulazimishaji wa kisheria. Kadhalika sema, tushamalizia hii namba, yani asiwe na hasira ambayo inamfanya hajui anachokifanya. Naam. Alafu kuna talaka ya mtu ambaye yuko katika maradhi ya nini? Ya kifo. Talaka ya mtu ambaye ni maradhi ya kifo. Haya tunayasema haya tunayasema leo. Wewe ukiyadhibiti vizuri utapunguza hata yale maswali, kwa sababu ni vitu ambavyo vinadhibitika. Yaani hakuna mtu kazaliwa anajua, lakini watu kwa sababu mtu ukimwambia bwana, ni vitu ambavyo vinadhibitika tu. Mfano mtu akuuliza, mtu akiwa anaumwa yuko katika hali ya mahututi, akatoa talaka, ile talaka anaitoa kwa lengo la kumkimbiza mwanamke kwenye mirathi, inaitwa talaka firari. Akaona mwanamke atarithi, ampiga talaka. Sasa sheria wanasema talaka ya huyu mtu Inatoka, lakini mwanamke yule anarithi. Yaani huyu jamaa akifariki, kwa mfano mtu kashampa mwanamke talaka tatu, kisha anaona kwamba mimi hali niko hali mahututi, nimekuacha talaka, anamalizia na kuwa talaka ya tatu. Kwa mujibu wa sheria, mtu akiacha talaka tatu mwanamke haizi kupata mirathi, lakini sheria ikaweka kipengele, ikiwa mume kampa mwanamke talaka katika maradhi ya kufa na ikawa kuna viashiria kwamba amempa talaka hiyo ili kumnyima mirathi, huyu mwanamke atarithishwa na sheria. Inaitwa talaka tu alfirar. Tunakuja katika aina za talaka. Talaka ziko katika aina tofauti tofauti, lakini tunaweza kuzigawa talaka katika namna mbili. Kuna talaka tusunniyu. Talaka ya kisunna maana yake ni mtu kumwacha mwanamke talaka moja katika tahara ambayo hakumuingilia. Hiyo ndio talaka ya kisunna. Talaka ya kisunna ni kumwacha mwanamke talaka moja katika tahara ambayo hakumuingilia. Mtu akimwacha mwanamke katika hedhi au katika tahara aliyomwingilia, hii inaitwa talaqun bidaiyu. Kwa mujibu wa kauli raji insha Allah taala, mtu akimpa talaka mkewe katika hedhi, talaka hiyo imehesabiwa, lakini atapata dhambi tu, lakini imehesabiwa. Kwa hivyo ikiwa mtu atatoa talaka tatu kwa pamoja, sikiza vizuri hapo, nimemwacha mke wangu fulani talaka tatu, au akasema nimekuacha, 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 inahesabika talaka hiyo moja. Sio kama niulize tena, maanake ni maswali. Mtu akimwacha mke wake akamwambia nimekuacha fulani binti fulana, fulana binti fulani, nimekuacha talaka tatu, sheria inahesabu talaka moja, sawa sawa. Au akamwambia nimekuacha, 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 inahesabika moja. Hii ndio talaka bidai, talaka ya kibida. Maelezo